Kawi imeanzisha uchunguzi kuhusu mkataba wa bilioni 17.1 baina ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini na kampuni ya Sicpa iliyoko katika taifa la Switzerland mwaka wa 2013. Kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti David Pkosing inataka kujua ni vipi mamlaka ya KRA iliongeza muda wa mkataba baada ya kuukatiza katika mwaka 2020, mwaka 2015, samahani. Shadrack Kareria na taarifa hiyo kwa kina.
Risper Simiyu anayehudumu kama mkurugenzi katika mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha na kawi kujibu maswali kuhusu mkataba wa shilingi bilioni 17.1 kati ya KRA na kampuni ya sicpa iliyoko nchini Switzerland katika mwaka 2015.
That they take us through. I think they should take us through this contract. We will not understand even when they, even one hour, no problem.
Wanachama wa kamati hiyo walitaka kujua zaidi kuhusu makubaliano ya mkataba huo, huku wakiibua maswala chungu nzima kuhusiana na uhalali wa mkataba wenyewe.
To understand the contract, and you can raise questions to understand the contract. Upon which we finish understanding the contract, we come back to the procedure and see audit query number one, audit query number two, whether it has been responded, because that is what we will write our report.
Kulingana na mkataba huo, tume ya KRA iliipa kampuni hiyo kandarasi ya kutengeneza mihuri bilioni 15 ya KRA kwa kipindi cha miaka 5 kwa malipo ya shilingi bilioni 17.1. Hata hivyo, baada ya miaka 5 kukamilika, kampuni hiyo iliweza kutengeneza mihuri bilioni 13.6 pekee, wabunge hao wakitaka kujua ni kwa nini.
We are looking at it as a self-financing contract. So, just to clarify that when the equipment came, it was not paid for as equipment. So the equipment did not cost KRA, but the contract was a self-financing contract that as you sell the stamps for that are doing the track and trace at intermittent periods as you sell, we pay.
Isn't there a game that is being played here, Honorable Chair? KRA, isn't there a game that is being played here? And which kind of contract is this that the word free exists?
Wabunge hao pia walitaka kujua ni kwa nini hata baada ya muda wa mkataba huu kukamilika, kampuni hiyo bado iliendelea kufanya kazi na KRA.
Finding ourselves in a situation whereby the contract was not self-financing, we called sicpa to the negotiation table.
When was that?
This was done in November 2022, last year. November last year.
The one that you declared is that we are paying this to sicpa 147.
Yes, Chair.
For 7 years. Then you say, oh, sorry, hey, we have been paying this person illegally or wrongly because you are not making that money. So let us renegotiate.
Kamati hiyo pia ilitaka kujua ni pesa ngapi ambazo KRA tayari imelipa kampuni hiyo, ila KRA ikaomba ipewe muda zaidi wa kutosha ili kutoa maelezo zaidi. Shadrack Kareria, Look Up